Ehe mzee, umeniambia kwamba uko na mahusiano mengine mapya ambayo yanakupa furaha, yanakufanya sasa hivi una shine kama jina lako ambavyo ulivyo. Lakini ziko tetesi bwana, kuna bidada Sholei Sholei wa Badi Marioo, inaonekana kama vile ni kamchepuko fulani hivi ambako unajaribu kukahaidi, unakaficha ficha. Kuna ukweli wowote hapo?
Hebu rudia tena basi leo.
Sholei unamjua?
Sholei yupi?
Sholei wa Marioo.
Marioo? Eh, yeye the way anavyodai anasemaje? Au mimi au
Yeye anasema uko naye kwenye mahusiano.
Mimi niko naye katika relationship. Anaumwa kichaa huyo.
Sholei umjui wewe?
Wewe mimi si wewe. Yaani kwa hiyo mimi tengeneza mahusiano na Sholei. Sio kama simjui, namfahamu. Lakini mimi sina mahusiano naye.
Serious?
Kabisa. Na tena namwambia hapa anisikie. Sholei, unaponisikia kokote, mdogo wangu, dada yangu, unikome kunifuatilia. Tena ukome. Niko na katika mahusiano yangu na usije ukaniharibia mahusiano niliokuwa nayo. Si umeelewa? Kokote anaponisikia, anisikia, angalia hii interview. Anikome na staki mahusiano na yeye na hato kuja hatoweza. Kwanza siwezi kudate naye, hana hadhi ya kudate na mimi. Yaani hana hadhi ya kudate na mimi. Sura ya babake afu adate na mimi. Hivi na make sense mzee? Hana sura, hana shape, hana matako afu adate na mimi. Siwezi kudate naye, sura ya babake hapana. Akome kunifuatilia. Akatafute size yake.
Lakini yeye anasema kwamba mko kwenye mahusiano ama wewe unajaribu kuyaficha.
Mimi niko na mahusiano na mimi. Narudi tena akome kunifuatilia. Yaani akome. Siwezi kudate na Sholei. Bro, nitakuwa nimepotea sasa ndugu yangu. Yaani bora nirudi kwa bibi sio kwa Sholei. Kabisa nakwambia.
Bora urudi?
Bora nirudi kwa bibi ila sio kwa Sholei. Siwezi kudate na Sholei mimi. Mimi ninachokwambia.
Salamu zimfikie.
Zimfikie na ujumbe umfikie. Siwezi kudate na Sholei na simtaki Sholei na kwanza hana vigezo ambavyo mimi navihitaji. Si umeelewa? Alafu kila unajua anafanya interview kwa ajili ya ati kusema yeye ana mahusiano na mimi ni kitu ambacho haki make sense mzee. Kwa hiyo yeye atafute mtu ambaye wa size yake. Kama kamshindwa Marioo basi mimi kwangu haiwezekani. Hebu muulize ni vizuri kwanza. Hiyo
Ndio maana baada amemkimbia.
Mimi sitaki kuamini kama Marioo. Marioo, ndugu yangu Marioo umepotea. Kama Sholei ndo unabutua ndugu yangu. Umeakanyaga ndugu yangu. Inabaki na Paula tu. Abaki na Paula, acha na Sholei.
Anatafuta pa kujificha kwako Sholei.
Anatafuta kujificha kutolea aibu, mimi siwezi kudate naye mzee.
Hilo nalithibitisha, tutamtafuta Sholei na yeye tuweze kumuuliza kwamba Shine bwana amekataa mbele ya hadhara, mbele ya kamera kwamba hajawahi kuwa na mahusiano na wewe na hana mahusiano na wewe. Tutamtafuta Sholei.
Mtafuteni. Mimi sijawahi kuwa na mahusiano naye na wala sina mahusiano naye. Na siwezi kuwa na mahusiano naye. Na kwa ajili ya mahusiano na mtu sura ya babake. Yaani mimi na yeye sura zinafanana alafu tunakuwa na mahusiano. Ina make sense hiyo mzee? Sholei mamangu, dadangu, mdogo wangu. Sasa ni mdogo wangu huyu. Tena ingewezekana kama ningewahi utundu mapema, angeweza kuwa mtoto wangu.
Kabisa.
Kabisa angeweza kuwa mtoto wangu ningewahi utundu mapema. Sema nilichelewa tu kidogo mambo ya shule shule nini, ila ningewahi utukutu mapema angekuwa mtoto wangu. Kwa hiyo nachomwambia kitu kimoja. Akacheze sehemu anachezaga.
Atafute chaka.
Atafute chaka lake, mimi sio type yake.
Bora rudi kwa bibi.
Yaani bora nirudi kwa bibi sio kwa Sholei. Bibi wa miaka 60, ule unamjua nyinyi. Bora nirudi kwake sio Sholei. Basi mimi sipendi watoto cha kwanza. Watoto mieyusho kwangu. Si unaelewa? Watoto wasumbufu. Kwa hiyo siwezi kudate na Sholei.
Watu wazima.
Sasa mimi wa nini watoto wasumbufu wanuka mikojo mimi wa nini? Siwezi kuwa nao.
Kwa kina Paula wake na nani au hapana.
Yaani wote wanuka mikojo mimi kwangu make sense mzee.
Age fulani.
Mimi na standard yangu afu na mzigo nikiona nasema yes. Hii ndio peace ambayo naitaka mimi. Sio nakuwa na peace tu mradi peace mzee. Kuwa na peace hata mtu akikuona anasema yes. Mwamba akajisacrifice maisha.
Yaani vigezo kwanza iwe na nini na nini na nini.
Mwanamke matako cha kwanza awe na matako. Si umeelewa? Cha pili awe mzuri. Yaani akishakuwa na matako awe na face nzuri, alafu ana muonekano mzuri. Yes. Haijalishi mtu mzima, haijalishi mtoto.
Ila bibi mbona hakuwa navyo hivyo? Bibi wa miaka 60 mbona hakuwa navyo hivyo?
Si nimekwambia ndumba mzee au sikukwambia hujui? Ila kwa sasa hivi mwanamke anayemtaka mimi kwa hivyo ninavyojielewa, awe na matako, awe na face nzuri, awe na muonekano mzuri, alafu awe anajiamini, ana confidence kama mwanamke. Siwezi kuleta na mwanamke ambaye Hana confidence, hajiamini. Siwezi kuwa naye. Yes.
Sholei, salamu zinafika hizo dadangu. Watu hawakutaki, una sura ya baba.
Sura ya babake mzazi, shepu ya mbuzi. Yaani sura ya babake mzazi, shepu ya mbuzi, miguu ya swala. Afu adate na mimi?
Na kushine.
Hawezi kushine. Hawezi. Sura ya babake mzazi, shepu ya mbuzi, miguu ya swala, atoke huko mbali.
Abaki na wake.
Abaki na wake, nibaki na wangu. Mapenzi siku hizi sio ya kushare. Yaani ukinipa pombe na Sholei, mimi nachagua pombe.
Andazi na Sholei.
Nachagua andazi. Na ukinipa ukimwi na Sholei, nachagua ukimwi. Siwezi kuwa na Sholei kabisa, nakwambia.